Idadi ya watoa huduma za bima imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 25 kutoka idadi ya 1169 mwaka 2022 hadi kufikia 1472 kwa mwaka 2023. Aidha, kwa kipindi cha miaka mitano idadi ya watoa huduma imeongezeka kwa wastani wa zaidi ya asilimia 12.5. Hadi kufikia sasa idadi ya watoa huduma waliosajiliwa na mamlaka imefikia 1650. Idadi ya watumiaji wa huduma za bima imeongezeka hadi kufikia milioni 23.5 mwaka 2023 kutoka milioni 17.8 mwaka 2022. Idadi hii ni sawa na asilimia 37.2 ya wananchi ambayo ni milioni 63.2 mwaka 2023. Mchango wa bima kwenye uchumi. Mchango wa sekta ndogo ya bima kwenye pato la taifa umefikia asilimia 2.1 mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 1.9 mwaka 2022. Mchango huo kwenye pato la taifa umezidi lengo lililowekwa kwenye mpango mkakati wa taasisi ambayo ilikuwa ni asilimia 1.8 mwaka 2023. Labda kwa kuhitimisha niseme kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, mamlaka inaendelea kuwezesha mazingira mazuri ya soko la bima, na kwa msingi huo napenda kuwakumbusha kwamba mfanye biashara zenu za bima kufuata misingi ya sheria, kanuni na miongozo ya bima ili tuwe na soko salama lisilo na udanganyifu, soko linalofuata weledi na soko lenye kuleta faida. Pia kama alivyosema mwenyekiti, niongeze kidogo hapo kwamba ongezeni ubunifu, kwa sababu dunia inakoelekea sasa hivi ushindani unazidi kuwa mkubwa, teknolojia inapanuka, lakini wewe kama umebaki pale pale, hauko tayari kubadilika, lazima utaachwa, na ukiachwa baadaye utaondoka kabisa sokoni. Kwa sasa tupende kuongeza ubunifu, jaribu kushirikiana na wengine, tafuta wataalamu wanaweza kusaidia, kwa sababu unaposema kwamba mtu fulani anataka kutuzidi kwenye ushindani, halafu umekaa tu, atakupita kweli. Aidha, nipende kutoa wito kwa viongozi kuhusu umuhimu wa mchakato wa uchaguzi ambao mtaufanya hapo baadaye. Sisi mamlaka tutakuwepo kama waangalizi. Tunafahamu changamoto zilizokuwepo kwenye ishu ya uchaguzi ambayo mamlaka pia tumeshiriki kuhakikisha tunajaribu kuziweka sawa. Kwa hiyo na sisi tutakuwepo hapa kama observers, na matumaini yetu kwamba mtafanya uchaguzi kwa amani na hatimaye kufanya maamuzi mazuri yenye nia ya kuleta maendeleo kwenye umoja wenu na maendeleo ya soko la bima kwa ujumla. Rai yetu kwa viongozi na wanachama ni kwamba shirikianeni na ongezeni uwazi kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya umoja wenu.
Tunatarajia hapo baadaye kuleta kwa wanachama mabadiliko ya muundo wa mkutano mkuu ili uwe wa uwakilishi wa wanachama wote kutoka kanda na mikoa yote, na kisha tuwe na siku ya wakala ambapo mawakala wote tutakutana kusikiliza mada zilizoandaliwa na wataalamu mbalimbali na kuwapa nafasi kubwa makampuni kunadi sera zao kwa mawakala, na mwisho jioni tunakuwa na tafrija, mchapalo na burudani. Kilio chetu kimekuwa na nguvu zaidi hasa pale tulipoanza mfumo wa TRMS. Gharama kubwa za uchapishaji wa nyaraka mbalimbali zimetuelemea sisi, ambazo zilikuwa kwenye bajeti zao. Makampuni mko hapa mnanisikia. Bumaco, NIC, si mko hapa? Mlikuwa mnaweka bajeti na hamwezi mkanidanganya kwa sababu ni mimi nilikuwa manager. Tulikuwa tunaweka budget, printing and stationaries. Hii budget yenu mmeipeleka wapi? Sasa mnaiweka kwenye faida, mlipe kodi basi. Lakini kwa mujibu wa sheria ya mikataba sura 345 kifungu cha 174 kinataka sisi kama mawakala tulipwe fidia ya gharama tunazozitumia kuchapa polisi ya mteja ambayo ni wajibu wako wewe kama insurer. Basi naomba Mheshimiwa Kamishna utumie walau hicho kifungu, wawekee tu amount, hata kama ni flat rate, Kwamba kila polisi atakayoitoa wakala mpe shilingi 10,000. Muone jinsi tutakavyonenepa.